Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri tupo kwenye utekelezaji wa ufuatiliaji wa kama tulivyozungumza. Naam.
Alikuwa nilitarajia katibu angekuwa amefika akaisoma taarifa. Naona amechelewa kidogo kwa sababu na yeye yuko kwenye barua, amesema kama baada ya dakika moja, lakini dakika moja najua haitekelezeki kama alivyosema. Lakini taarifa ni hii hapa, ninayo nakala. Labda nianze kuisoma.
Sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, Mtaa Mufti Issa Shaaban Simba. Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa msikiti Masjid Muumin Mwasele kuanzia tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2017 mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2017. Utekelezaji wa kazi za mzunguko wa kwanza. Mradi uliokuwepo ni ujenzi wa karo la maji taka kutokana na baki ya fedha za mzunguko wa kwanza shilingi 1,010,350 jumlisha fedha zilizopatikana siku ya tathmini shilingi 82,000. Kwa jumla halisi ambayo ilikuwepo kwa mwanzo wa kutekelezwa wa mradi huo wa ujenzi wa karo la maji taka ni shilingi 1,092,350 na mifuko 6 ya saruji. Matumizi: moja, ununuzi na uchukuzi wa milunda 6 shilingi 56,000. Mbili, ununuzi wa tofali 300 kila moja shilingi 1,200, jumla 360,000. Ununuzi wa nondo nimekosea, wameandika na ripo, lakini ni pamoja na nyavu zile kwenye risiti itasomeka vizuri. Ununuzi wa saruji mifuko miwili shilingi 15,000, jumla shilingi 30,000. Ununuzi wa mchanga tipu moja shilingi 50,000. Uchukuzi wa saruji na nondo shilingi 6,000. Malipo ya fundi ujenzi tofali lipo kufunika karo shilingi 200,000. Namba 8, malipo kumwagilia maji na kurudishia udongo kwenye mzunguko wa nje wa karo. Jumla ya gharama ikawa shilingi 922,000. Baki ya fedha mkononi zikabaki shilingi 170,350. Kwenye kipengele hiki mashehe, naomba mkumbuke kwamba bajeti yetu tulitarajia tungetumia shilingi 1,112,000, lakini imepungua kwa sababu tulipunguza idadi ya matofali kwa sababu tulikuwa tuna akiba ya matofali, lakini vile vile mifuko ya saruji tuliyotarajia kwenye makadirio ya kwanza ilikuwa ni mingi zaidi kuliko ile ambayo imetumika. Kwa hiyo tukabakiza salio la shilingi 170,350. Utekelezaji wa mradi awamu ya pili kwenye mzunguko wa pili. Michango ya sadaka za waumini. Fedha iliyokusanywa Masjid Muumin na kuwasilishwa mtaa ni shilingi, makusanyo ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 9 ilikuwa shilingi 186,000. Makusanyo ya pili wiki ya pili shilingi 74,000, wiki ya tatu shilingi 54,000, wiki ya nne shilingi 59,000, wiki ya tano shilingi 77,000, wiki ya sita shilingi 51,000, wiki ya sita 51,000, wiki ya saba 55,000, wiki ya nane 61,000 na wiki ya tisa shilingi 77,000. Jumla ya michango ya waumini iliyowasilishwa ni shilingi 694,000 kwa kipindi hiki cha mzunguko wa pili. Fedha iliyopokelewa na sadaka za waumini wote wa mtaa Mufti Issa Shaaban Simba kwa awamu hii ya mzunguko wa pili ilikuwa ni shilingi 1,454,400. Jumlisha baki iliyopatikana iliyobaki awamu ya kwanza baada ya ujenzi wa karo shilingi 170,350, ikawa jumla shilingi 1,624,750. Lakini pia tulipata na mifuko mitatu ya saruji kwenye mzunguko huu wa pili. Matumizi ilikuwa ni ununuzi wa bati 50 za mita 3 kwa jumla ya shilingi 800,000. Ununuzi wa bati 32 za mita 2.5 kwa jumla ya shilingi 432,000. Misumari ya bati kilo 22 shilingi 88,000. Misumari mchanganyiko kilo 15 shilingi 45,000. Kenchi waya shilingi 27,000. Makoa shilingi 25,000.
na usafirishaji shilingi 12,000. Jumla ya matumizi kwenye fedha za mzunguko wa awamu ya pili pamoja na salio la awamu ya kwanza zilizotumika kwenye kufanyia kazi hii ya awamu ya pili ni shilingi 1,427,000. Baki ya fedha mkononi ikawa shilingi 197,750. Kati ya baki hii kuna ile riali 20 ya Oman ambayo ilikuwa ilithaminishwa kwa shilingi 110,000, lakini sisi tulipokutana na baadhi ya wateja wakawa wanaishia shilingi 100,000, kwa hiyo tukaibakiza, hatujaichange. Fedha taslimu za Kitanzania ambazo ziko mkononi ni shilingi 87,750. Jumla ya bati tulizonazo ni bati 162 ambazo tumeshanunua sasa na zile ambazo tulikuwa nazo kwenye akiba. Pamoja na utekelezaji huu, kazi kubwa iliyobaki kwa awamu ifuatayo ni ununuzi wa mbao na kuezeka. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe, ripoti mmeisikia, vielelezo mnavyo vya hayo mlioyaeleza.
Tunavyo hapa. Tuliyoeleza hivi hapa ni vya awamu ya kwanza, hatujavitoa photocopy.
Haya,
Vya awamu ya pili hivi hapa nishatolewa photocopy.
sasa
Naam.
kwa kuokoa muda, kwa kuwa tumechelewa, niombe kama kuna mtu ana hoja yoyote ajaribu kuhoji ili tumwachie sasa mwenyekiti au watu wa Mwasele waandae ripoti yao kwa ukamilifu na vielelezo, ambatanishe ule tapi ofisini kwa ajili ya kwenda kuandaa ile ripoti kuu. Zile fomu mlizozitoa ofisi za wahusika kusaini kufanya nini zipo? Zipo.
Zipo.
Haya. Jamani, kuna mtu mwenye hoja?
Naona hamna hoja. Hoja Sheikh Zaidi alikuwa amezungumzia sijui kupiga picha kitu ambacho tunaona au
Yayo mabati na misumari
Yapo
Kama vipo karibu na kama
kama vipo karibu.
pale kwangu.
uwezekano upo.
Uwezekano upo pale nyumbani kwangu, vipo store pale.
tutatafuta muda mwingine, maana time tulionayo sasa sio rafiki sana.
Sawa.
Tunaomba tu hiyo taarifa kwa ukamilifu wake na zile fomu zilizotolewa rasmi kwa ajili ya kuiandaa ripoti yetu vizuri vije kwa ukamilifu.
Tuambatanishe. Na basi inshallah.
Basi mimi naona tuishie hapo. Kwa hiyo kazi tunayoishuhudia leo ni karo ambalo tuliacha shimo.
Ni karo ndio viacha shimo
Basi tukashuhudie, tuombe dua, tuondoke.
Basi inshallah.
Sawa.
Sawa.
Ndio. Lakini shimo hilo lina Waalaikum Sheikh, umepotea? Ndio. Basi tukutane Kadiria, tunaondoka hapa sasa hivi. Nafikiri waheshimiwa, siku ile tulikuja tulikuta shimo na kule chini lime sakafiwa vizuri,
Shimo na ilikuwa bado halijaisha.
Chapiwa vizuri.
Liko vizuri.
na humo katikati hakuna sapoti yote.
Hakuna support yoyote. Fundi alisema nondo zile nondo zilivyosukwa zinatosha.
Hapana.
Hizi za juu.
Sawa.
Haina shida.
Zikoje?
Sisi zimesukwa juu unasema hazikuwa na shida. Milimita
Au shehe ulikuwa unahitaji ile balance ya katikati ile ipo
Eh.
katikati
ya kulizuia lisi.
Kwa sababu kuna nimewahi kushuhudia mimi vyombo vya habari viliwahi kutoa, palifanyika mahala fulani hivi harusi,
Eh.
Sawa sawa.
watu wakaja simama kwenye karo wakati watu wanasherehekea, kumbe wakalizidia nini uzito,
Uzito.
Mm.
likaenda na watu.
Nikafifia. Mm.
Sasa hii ni hamaki kubwa sana hii.
Mm. Ndio maana tulisema kwamba ungeweka eti.
Tulitarajia tuweke njia moja. Sasa wakati kazi imeshafika mwisho, mbao zikaonekana hazitoshi.
Mm.
Lakini fundi akashauri kwamba kwa upana huu wa msuko wa kusuka nondo nafikiri bado ni salama.
ni futi 12 kwa 12.
Mm.
Sio mbaya. Basi.
Inshallah tuombe kheri kwa kuwa eneo la kucheza ni kubwa, tutajengea mazingira ya kudhibiti.
Kweli.
Sawa,
Sheikh Nasr dua bwana.
Lakini tunaweka akiba
Naam.
ni kweli, ni kweli.
kusema vile, kusimamia.
Al-Fatiha.
Sababu hili bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Maliki iyyaka
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
Anta
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
amin.
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Niliposikia huo mtetemeko nikasema hapa hapa tena inajibu.
Inshallah.
Salama tu.
Asante. Umewahi. Umetuwahi shehe.
Mtihani.
Umetuwahi.
Wakati mtihani.